Hata ukeuse uanze kuongelesha vitu zingine. Haleluya. Haleluya. Na Roho Mtakatifu aliita wenye aliita. Ulicharara buchira imbala ye ni wangotwa. Ye ni wangotwa we. Ye ni wangotwa. Ye mungomo. Ye ni wasingwa. Efuso kuitilano hatujakuja hapa kupoteza, tumekuja hapa tupate, kwa sababu wakati tuko hapa kaburi iko inakuja pole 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 pole, na ujui itakuja kwa nani. Bakabole bali baketsa kutaka sisi kulafuata sikulafwa leo witano umeitsulula kama kumbe ndalo siku imefika. Wewe ukuje tu unaongea maneno, kumbe siku imefika, unaenda. Na sasa na sisi tutakuja kuruka tu huko, utaenda mahali utaenda na utakatiwa tu. Haleluya. Haleluya. Tubadilike. Tusiseme ni Nairobi. Tungoje. Kutubane. Si ati mwenzako kama mtumwa, kama huyu. Mtumwa ako na miaka 25. Baada ya kumpa nguvu, ajitakasa, ajibadilike. Unamwambia yule alipotea, alipotea wapi? Alipotea wapi? Haleluya. Haleluya. Ukisoma maandiko inasema yeye ndiye tu mwenye ako na rehema sana na neema, anaweza msamehe kwa sababu binadamu hawezi samehe, lakini Mungu sasa atakusamehe. Na Mungu kama alisamea mtu wewe hujui, unashindaga ukiongea kwa yeye nini? Na tumekuja hapa kutubu nini? Si tumekuja kutubu sana. Na kama amejitakasa siku ya leo amesamehewa, unaendelea kuongea nini kwa mkutano? Hata yeye alikuwa huko aliiba pesa ya kanisa, na kama alijitakasa. Haleluya. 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 Tubadilike youth, sisi ndio tuko na safari. Wakati unaongea kwa wazee, wakati unaongea kwa wamama, ujue ya kwamba utafika kwa wamama tena utakuwa tu hivyo. Haleluya. Kuleshe roho ya chitse malako, kuleshe roho ya chitse. Ye baruma bakhale batusia. Soma, soma, soma.
Bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu.
Kiongozi alikuja mgeuze kufanya upya.
Kuja akasema simu simu.
Vile tumekuja hapa, hata kama gari. Haleluya. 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 Kama sijaleta kitabu, siku nyingine nilikaa mimi nikaangalia katika simu yangu, nikaonelea hii simu nawekanga picha kwa WhatsApp. Hapa sisi karibu wote tumeweka picha kwa WhatsApp. Tumeweka pale. Mbingu ni ngumu.
Ni ngumu.
Haleluya.
Haleluya.
Nikikuuliza swali, umeweka picha kwa WhatsApp ya nini? Unaweza jibu?
Hakuna.
Unaweza jibu? Haleluya. Haleluya. Unajua ya kwamba kila mtu atatoa sababu yake.
Yake.
Na kila mtu ameweka hiyo picha kwa sababu ilisetiwa, ikaambiwa ya kwamba hii picha iwekwe pale kwa sababu ya sijui ya profile fulani. Lakini wewe uliweka hiyo picha hapo ya nini? Ama picha yako ile uliweka hapo ni ya kufanya nini? Youth. Haleluya. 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 Kwa sababu mimi siku moja nilikaa, niliweka picha yangu kwa hiyo mtandao. Nikawa na marafiki, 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 marafiki. Kila siku marafiki, kila siku marafiki. Nikakaa, nikakuja, nikachange. Ukiangalia WhatsApp yangu utaona nimeweka msalaba. Haki sionangi request. Haleluya. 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 Na kwa sababu gani? Sasa kwani nikisipoweka picha, kwani kuna shida? Si utaongea tu ama utaangalia tu maneno yenye inaendelea? Haleluya. Walisema ni kusikia kuliko kusema. Haleluya. Sasa wewe unaishi tu kwa Facebook unasema tu. Unasema tu. Na unajua hizi Facebook haisikii kitu hapo Bethlehem peke yake. Unaambia madunia mzima. Vile Roho Mtakatifu amesema haujui imesetiwa aje. Haleluya. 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 Soma kitabu, nisimame kwa kitabu, soma Warumi. Warumi 12 kuanzia mstari wa kwanza ufike tu 12. Kwa sababu tuko na upendo, lakini huu upendo umekuwa wa unafiki. Haleluya. Yaani youth, kama sisi youth tumepita kiasi. Yaani baba bachesi kabisa. Tumekuwa na akili mingi. Haleluya. Sasa hata tunataka tuongoze wazee. Tunataka tuongoze wazee kwa sababu sisi tunajua sana. Tunajua kuongea haraka, kuandika message. Mtu mwingine aliniambia unajua kuandika message, umeandika vibaya. Haleluya. Yesu, Yesu zingano kubarumwa Yesu. Yesu, Yesu zingano kubarumwa. Yesu, Yesu zingano kubarumwa. Yesu, Yesu zingano Alileta hata wasimu, alileta hata watu wa mataifa, wengine hawakusoma. Sasa ukiongea uchunge, unaongea nini? Hii upendo, unapenda huyu mtu kwa sababu ya unafiki, amesoma. Sasa kwani wewe umesoma, kwani ufalme mpaka usome ndio uende mbinguni? Sijasema msisome, msome. Soma kitabu.
Bosi, haleluya. Wote haleluya. Wote haleluya. Nasoma Warumi 12 kuanzia penyewe inasema, basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoweni miili yenu iwe dhabihu iliyo njema,
Haleluya. Itoeni mili yenu ikuwe dhabihu njema. Ikuwe dhabihu njema. Sasa waru sipake picha hiyo watu ku Facebook unyechera abantu. Youth bana. Olekeirakho makhuwa ke lugala. Ewe wamanyire olatukha lugala khuba bulayi Kristo. Youth. Haleluya. Umanyire kweli. Tumatumanga bikere abantu batya ku Yesu, batumatumanga bikere. Yesu, Yesu, batumatumanga bikere abantu batya ku Yesu, batumatumanga bikere. Yaani hata miaka yako vile iko unaanza kusema hata hii mkutano inaenda mahali kweli. Wewe ndio ulianzisha. Wewe ndio ulianzisha. Vitu ya dunia, mali ya dunia itapita, lakini neno litafanya nini? Itasimama. Hii mkutano itakuja kubatilishwa hivyo kwa viwango na itavuka. Haleluya. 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 Wewe ukiongea kama youth, ongea. Mimi niko na miaka 25, mimi niko na miaka 30. Ule mwenye unaona ni mbaya, utafikisha hiyo miaka. Na utafanya vizuri. Sasa kuitere bana, kuitere. Babola bana kuititie, si ndio? Haleluya. Sasa kwa sababu sasa tuko na nguvu ya kukimbia hapa, wache wazee wao wafanye mambo yao, lakini sasa sisi tufanye nini? Tukimbie. Vile youth kiongozi hapa youth ameona siku ya leo ukimbia hapa, jaribu kukuja ukimbie, hata kama uwezi bwana, hata kama wewe ni mgonjwa. Huu mkutano unaambiwanga kama wewe ni mgonjwa asonga hapo, si ati watakupeleka tu, hapana. Haleluya. Mwenyewe utake kutoka ndani. Unaenda kutangaza ugonjwa ati mkutano wanachungwa, wanaangusha watu, wanaangusha wapi? Wanaangusha wapi? Mkutano uko na utaratibu. Ukikuja kama wewe ni mgonjwa utakaa pale, utatakaswa katika nguvu za Roho Mtakatifu kama vile wewe ni mgonjwa. Haleluya. Hata hospitali ukienda, si wanapanga vile watatibu watu. Haleluya. Haleluya.
takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu iwe yenye maana.
Tutengeneze mili yetu ikuwe yani ipata maana. Tukikuja hapo usikuja na malengo yako yenye umepanga. Wewe umepanga tu maneno kukuja hapa. Wewe nitasema hii, wewe nitasema hii. Wewe ndio ulipanga hii mkutano kukaa hapa. Ni Mungu mwenyewe alipanga tu mbinguni. Haitajirudia siku ya leo. Ikirudia itarudiwa ingine. Haleluya. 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 Sisi kama youth tunataka tuende katika viwango tulikuwa tunasikia. Baruma bato biso Yesu. Baruma bato biso baruma. Sasa wewe uko kwa hiyo lengo ama wewe unaangalia ule mwenye anapotea, hata kama ni msio inakuhusu nini? Wacha apotee. Hiyo ni miaka yake. Haleluya. Wewe khaba, khaba kabisa. Haleluya.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii.
Mukhalonde mimi chelilo bashino tawe. Tabia dunia hii, ujuzi mingi. Tuko na ujuzi mingi. Yaani ukitoka hapa lazima uongee. Leo ndio wewe ndio utatakasa hii mkutano vile imekuwa. Haleluya. Haleluya. Unafanya mpaka mkutano Roho Mtakatifu unakosa namna. Sasa tumeingia kwa Facebook, tumeingia sio kwa TikTok. Sasa tumefanya wakati naongea hivi utaweka hizo vitu hapo. Unaweza tengeneza hata ukeuse, uanze kuongelesha vitu zingine. Haleluya. Haleluya. Na Roho Mtakatifu aliita wenye aliita. Ulicharara buchira imbala, ye ni wangotwa. Ye ni wangotwa we. Ye ni wangotwa. Ye mungomo. Ye ni wasingwa. Efuse kuitilano hatujakuja hapa kupoteza, tumekuja hapa tupate, kwa sababu wakati tuko hapa kaburi iko inakuja pole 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 pole, na hujui itakuja kwa nani. Bakabole bali baketsa kutakasa sikulafuata sikulafwa kewitsano meitsolonla kya makhuwa, kumbe ndalo siku imefika. Wewe ukuje tu unaongea maneno, kumbe siku imefika, unaenda. Na sasa na sisi tutakuja kuruka tu huko, utaenda mahali utaenda na utakatiwa tu. Haleluya. Haleluya. Tubadilike.
Tusiseme ni Nairobi. Tungoje. Kutubane. Si ati mwenzako kama mtumwa, kama huyu. Mtumwa ako na miaka 25. Baada ya kumpa nguvu, ajitakasa, ajibadilike. Unamwambia yule alipotea, alipotea wapi? Alipotea wapi? Haleluya. Haleluya. Ukisoma maandiko inasema yeye ndiye tu mwenye ako na rehema sana na neema, anaweza msamehe kwa sababu binadamu hawezi samehe, lakini Mungu sasa atakusamehe. Na Mungu kama alisamehe mtu, wewe hujui, unashindaga ukiongea kwa yeye nini? Na tumekuja hapo kutubu nini? Si tumekuja kutubu sana. Na kama amejitakasa siku ya leo amesamehewa, unaendelea kuongea nini kwa mkutano? Hata yeye alikuwa huko aliiba pesa ya kanisa, na kama alijitakasa. Haleluya. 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 Tubadilike youth, sisi ndio tuko na safari. Wakati unaongea kwa wazee, wakati unaongea kwa wamama, ujue ya kwamba utafika kwa wamama tena utakuwa tu hivyo. Haleluya. Muleshe roho ya chitse malango, muleshe roho ya chitse. Baruma bakhale batusia. Soma, soma, soma.
Bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu,
Mgeuze kufanya upya. Vile tumekuja hapa, hata kama gari, hata kama ni mkokoteni, hata kama ni gari, si unaweza songeshwa kidogo. Si lazima ati leo ukuje sasa ufike kwa vipawa ufanye nini? Unaweza songeshwa kidogo. Hata ukisongeshwa kidogo pale, si umesonga? Haleluya. Haleluya.
mupate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema.
Muyanze obuyanzi bwa Kristo Yesu obuli bulayi. Nenda kelu kaparasi noko nonduiso kwa kumungurira bwana. Haleluya. Mungu alituita tupite bwana, tukuje tupate ufalme. Hatujaitwa hapa kujionyesha. Tumeitwa tukufe tuende turithi ufalme. Haleluya. Hapana kubadilisha maagano, hapana kubadilisha maandiko, inakaa upside down. Unaanza kubadilisha watu, unaanza kuambia hii, unaanza kuambia hii. Haleluya.
Wote haleluya. Wote haleluya. Ya kumpendeza na ukamilifu.
Na ya kumpendeza na ukamilifu. Ukifika pale mbele utasikia myanzangu beshenyo, lakini sasa unampenda kwa unafiki. Soma, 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 na ukifika hapo 12 usimame. Nataka kushika break. Alafu niende nikaa.
Kwa maana kwa neema mliopewa, namwambia kila mtu aliyeokoka kwenu asinie makuu kupita yaliyompasa.
Haleluya. Mkakarika na makhuwa makali sana mpaka kama vile. Yaani unafikiria mambo mpaka inakuja kwa akili, mpaka yani ukikaa pale kwa mtandao ya rangi bwana. Ai. Pia unasema niseme hivi, pesa inapita, hii imepita, imepita. Yaani mambo imekupita. Haleluya. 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 Tutafute matakaso, tutafute kufunzwa, tujifunze. Manishika Yesu, malaika Yesu, manishiko buyanzi bwe, manishiko. Nataka nimjue Yesu, na nizidi kufahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi, zaidi. Haleluya. Nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Tutafuta wokovu ulio kamili. Kama mimi Yohana napungukiwa, kuja uniambie Yohana utapata ufalme. Hakuna kitu yenye unaweza kuja kuniambia. Wewe kuja uniambie Yohana unapotea, unapotea. Kuja kuniambia hapo, oh Sinai wanafarakana. Oh sijui Yerusalemu wanapigana. Wewe unataka nipate ufalme ama niende Yerusalemu? Haleluya. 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 Ukikufa sasa utazikwa Yerusalemu? Yuti, naambia nyinyi, siambii wazee. Haleluya. Ukikufa hapa, sasa tutazikwa hapa. Hii ni kanisa tunakutania hapa. Ukitoka hapa hujui utaanza safari lini. Haleluya. Yuti mpaka turudi. Tukumbuke kabisa pale mtu ameimbia hapa ati batumwa batano bachinga msalaba na batumwa shina bano. Tutake kujua ni watumwa gani hao walitambizwa mpaka bachinga msalaba ni banyekwa. Wametukana wakina Perpetua, wametukana mpaka wakakuja kupata ufalme. Walienda aje? Tuanze kupata hiyo kitu. Tukifuata hii maneno iliyo mbaya, hatutaenda kwa ufalme. Haleluya.
Bali awe na nia ya kiasi.
Uwe mtu kiasi, ukuwe kiasi. Unakuwa tuna mambo mengi. Yaani wewe mpaka hata watu 1000 wanawacha uongee. Unaongeanga tu. Nikienda kwa branch ya Eldoret naongea kwa sababu aliniweka pale. Nikienda mahali fulani naongea, nikienda mahali fulani naongea. Haleluya. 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 Naongea hivyo kwa sababu nilifika mahali nikasema, kwa sababu nimetembea tembea nikaangalia. Hata kwa matanga, hata wapi mtu akikufa sasa unapata wanaweka tu mchanga peke yake. Haleluya. Sababu saa hii sasa nikifa hata mke wangu ako pale, atabidi tu asimame pale mimi niwekwe mchanga. Sinalaka abarunzi tsomye ta. Ndalangwa ise chilwatse. Ndalangwa chilwatse. Enindanga litsalya Yesu silenjira ifuma yeshibala. Kijana mwenzangu nakwambia, mimi mwaka nilikanyaga hapa Nairobi, nilikuwa kijana mbaya. Sitaki kusema ati nilikuwa mzuri. Mimi nimezaliwa kwa hii mkutano, lakini mimi nimekuja hapa kwa njia nyingine tofauti sana. Na msipotembea vizuri vile viongozi wamesema, vile wasaidizi wanamfundisha, papa, hiyo barabara ni ngumu sana kurudi nyumbani ukiwa salama. Haleluya. Haleluya. Kubira mushindwa ube nomereshia. Kubira mushindwa ube nomereshia. Kubira mushindwa nyo. Mungu ametengeneza, amekufanya, amekukatakasa, amekukatakasa, amekuleta hapa, hujui amekuleta hapa kwa sababu gani, kwa lengo gani. Wewe umekuja hapa unasema mimi niko kwa msalaba sasa, mimi nataka kuwaonyesha. Roho Mtakatifu anakuwa kwa nini kuweka maisha ya Kristo Yesu. Ekusuendelea kuweka, tusiwenyango kuweka ta, wenyango kwechitanga buta. Haleluya. Haleluya. Hata ndechitangeni mimi wakati nimesimama hapa, hata ukiniita uniambie Yohana, wakati ulihubiri sikufurahi, nakwambia tu asante mzee. Vile ulisikia basi imekuridhisha hiyo. Si yule mwingine vile amesikia. Haleluya. Haleluya. Sababu lazima injili ya Kristo itembee, itembee. Mkutano iendelee. Landa ye msalaba landa. Landa landa ye msalaba landa. Ye msalaba landa. Ye msalaba landa. Ye msalaba landa. Tumefanya msalaba unakatwa. Msalaba unakatwa katwa. Unasema hata hakuna mahali unaenda. Hakuna, wewe ndio hauendi mahali. Wewe ndio hauendi mahali. Kwani wewe mna msalaba, kwani msalaba wewe unataka ifanye nini? Na wewe mwenyewe umebeba. Haleluya. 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 Juzi tubadilike, tuko na shida, sisi ndio tuko na shida. Hao wasema wenye mmesema walijitakasa. Ni wako wenye walipata bahati watapata na wao wanaendaga wote. Na sasa kama tulibaki na wengine mnajua tu huyu ako hivi, huyu ako hivi. Kwa sababu na mwenye ataendelea tu kufanya mabaya nafanya aendelee tu kufanya. Sasa hapo tunasahau, tunaanza kuangalia Yohana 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 Yohana. Mkutano mzima umekuja hapa Sarita hapa Bethlehem. Mnaanza kuongea Yohana, Yohana mpaka muende Yohana. Yohana ako na nini? Haleluya. Haleluya. Yohana hapo kwa hiyo upande. Na wamesema wakisema msiposikia wao wataendelea kufanya. Wakati tumekuja hapa kwa matakaso, kuna vile Roho Mtakatifu amepita hapa ametakasa mkutano. Maybe kuna ule wa bahati tu amekuja leo akapata amejitakasa. Kuna mwingine naye amekosa. Anajua ile yenye nilipita. Anajua yenye ulijitakasa. Sasa ataendelea kuongea hiyo maneno yanaongea kama atabadilika. Haleluya. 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 Watumwa. Wakati tunakuja kwa matakaso kama hii, jitakase mpaka ufanye upe ndani, ukuwe mweupe. Umetakasa shikila shiyanwa ta. Umetakasa bali tujitakasa ati kwa sababu nataka kuimba sana. Sijitakasa ati kwa sababu nataka kupiga ngoma sana. Hiyo ni kipawa tuko nayo. Lakini ujitakase ndani mkuwe uji. Witira matakaso mwana. Haleluya. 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 Kakambulanga. Haleluya. Haleluya. Nuwitira matakaso nokurira ubere omwani. Bana kuimba tsinyimbo kuno tio kuimba no matalanta. Matalanta lemba ndilindi lindi lindi ulasandi sanga ulasandi sashiri kuita kaso uwo ubere omwani. Wewe ni mwenye dhambi. Hamba bwangu iwe kumwani. Ebo ya Kristo kusosewe. Hamba bwangu. Yesu.
Nyoleshola ranga bwana kutsakhatsakha. Mukhonyi naleke mulatsakha, mukhana munatsakha shina mulatsakha, ukilia ukicheka sana utalia. Machozi itatoka wapi? Haleluya. Alafu kwa baba Yesu kwa sisi ni wakili wote, kila mtu na akili, mtu anakaanga tu mimi najua. Nilikuwa na wasee. Mimi niliona Luka vile wanasema, mimi niliona Machembe. Uliona Machembe ni Machembe. Wewe unafanya maneno ya Machembe alifanya wewe. Unajua Machembe alikaa kwa magoti siku ngapi? Alikaa kwa magoti miaka ngapi? Unasema Machembe, mimi ni Machembe chini. Wewe unajua Machembe chini ni kumaanisha nini? Haleluya. Yote tutapotea. Tutapotea. Tunataka tukitoka, hata mimi nikitoka saa hii mjue Yohana, Mungu unaenda juu, Yohana anaenda wapi? Tufunzane. Tuweze kungoja mkutano. Sisi youth wadogo hawa tuko sisi na mabibi. Tujue tufunzane. Haleluya. Haleluya.
Kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani.
Haleluya. Sawa wako kabla kila mtu. Kila mtu amekawia kulingana na imani yake na amepewa kale kitu.
Kulingana na imani yake.
Haleluya. Na tukifanya katika upendo huu, upendo wa Mungu, tukuze mtu. Hata utasikia hata ule mpiga ngoma akishika tu hivi mnaacha. Hata mnaangukana hapo. Mnaacha ashike ngoma. Haleluya. Kuitakasa bantu banje, kuitakasa bana beru. Efo khubera funanda, efo khubera belwazi, khubera baprofeti nokhetakasa tawe. Khulemba tsane khutsie khusuba bwana. Khulasiya batsa muna matalanta babola bari shetani yemba abana mwikulu. Hata mpaka mimi nikaanza kupunguza kuimba. Sasa imba sana nikose ufalme. Haleluya. Sasa unaimba watu wanacheza, watu wanacheza, unasahau kujitakasa. Haleluya. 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 Lazima tubadilike. Tubadilike, tutakaswe, tupate ufalme. Kwa sababu bali nelienya. Wale wakuu walikuwa wanataka maombi, yani walikuwa na nia sana kufika ufalme. Hata Mungu alifikisha miaka yao karibu 50, miaka 40 akasema, mzee, Mungu Roho Mtakatifu amekuhurumia. Kuja ujitakase. Kuja utakase. Nukuli nelienya. Banelienya, ye, nelienya. Haleluya. Libukana lino liberemo n'obusaliru. Mpaka yani obe nende obuyanzi bwokhwikhutsira. Osarirekho shichira washo. Uumyekho kwa sababu ya mwenzako. Haleluya. Haleluya. Soma soma pa.
Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja. Vivyo hivyo na sisi tulio wengi, tu mwili mmoja katika Kristo.
Haleluya. Haleluya. Sisi ni wengi. Hata mwenye amekaa huko nyuma ule mgeni ako na kazi hapo. Si anafanya, si naona amekuja hapa mpaka mnasikia sasa tuko na wageni. Si ako na faida. Yaani lazima ukuje hapo ufanye kila kitu. Na lazima ukiimba mnasema mimi watanipea leo niimbe. Papa, papa. Haleluya. Usipoimba ndugu yangu, usipoimba siku ingine Mungu atakuwekea. Labda hiyo siku Mungu akuweke hiyo siku. Haleluya. Malizia, malizia baba.
Viungo kila kimoja kwa mwenzake. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema tuliyopewa, ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadri ya imani.
Haleluya. Kaa chini baba, kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini. Tutoe. Yani hata nobore kusema ndoto, unasema ndoto, unasema ndoto, unaongeza chumvi, unaongeza sukari, unaongeza nini? Si useme tu nimeona mzee amekuja hapa, mzee kiongozi amekaa hapa. Na vile alikaa na sikuona akifanya kitu. Wewe unasema alikuja na akaanza kupamba madhabahu, akaanza kufanya. Wewe unaota nini? Unaongeza vitu gani? Haleluya. Haleluya. Unakuja unataka kutengeneza hii kitu ikae namna gani? Na kila mtu ako na kipawa yake. Kama ni unabii uko na unabii. Kama ni msaidizi wewe ni msaidizi. Haleluya. Yuzi sisi tuko na shida, inafaa yani inafaa sana sana sisi ndio tuko na shida. Alafu tumekuwa wasaidizi. Wenye baba khonyi, wenye baba prophet. Na wewe unakimbia huku nje mbio mbaya sana usiku. Umekuwa mwizi huku nje. Na wale wamesema sasa kuja ujitakasa hapa Saride, unasema mimi nitaenda Jumapili kwa sababu mimi niko Lakini sisemi wenye wamekuja Jumapili ni wabaya, ama namna gani? Pia wako kazi. Najua wengine wako kazini, wengine wako wapi, lakini wengine wanafanya kimakusudi.